Yo yo, leo Riggy G ameweza kujibu Martha Koome. Hebu tusikie vile amesema leo.
Muendelee kuunga mijadala ya serikali mkono, tuendelee supporting our legislative agenda in parliament. And the few challenges that we have with the judiciary, they will be addressed. Juzi they challenged the president to provide evidence of corruption in the judiciary. And I have said I will lead by example this coming Thursday. Iko jaji moja, tuko na evidence ya kutosha, tutapeleka pale. Ndio tuanzie na huyo, alafu wengine wafuate. Najua nikifungua hiyo line, najua Wakenya watafuata. So that we also do the right thing. And everybody must be held accountable. The president and the executive are accountable to parliament and to the people of Kenya. Parliament is accountable to wananchi. Judiciary must also be accountable to the people of Kenya. Na lazima wataulizwa maswali because hao si Mungu. Where they are falling short, they will be told. And they should not complain. Hata watu ya magazeti, where they fall short, we also tell them. Sisi tukikosea, mtuambie. Na hatulalamiki mkitukosoa. Hata hawa, when they do the wrong things, we'll also tell them. That is the new Kenya. It's a country of accountability. Everybody must be accountable. Hakuna mtu atakaa peke yake kusema ati yeye ndiye anajua kila kitu. Hata hawa tutawakosoa. And they must be prepared and they must acclimatize to being held accountable by the people of Kenya through the representatives of the people. Hawa viongozi wamechaguliwa na watauliza maswali. Na kwa hivyo mahakama pia mkifanya ile Wakenya wanaona si sawa, mtaambiwa ndio mrekebishe. Na msilalamike mkiulizwa, mrekebishe. Hata sisi mkituuliza hatulalamiki, pahali tumekosea tutarekebisha, pahali hatujakosea tutaeleza, na hiyo itakuwa ni njia nzuri ya kukaa.